Lakini tumesema tu kwanza tupate hii fursa. Mimi nimekuwa na nyinyi kutoka saa 9 leo alfajiri, na tushukuru Mungu, mashindano yamekuwa mazuri, watu wote na vyombo mmekwenda, mmerudi salama. Kwa hivyo hilo pia ni jambo la kushukuru. Na pili, nataka kuwapongeza wavuvi wote. Tumeambiwa mashua karibu na manaboti karibu 48 ambazo zilishiriki. Kwa hivyo hiyo ni fahari kwetu. Na pia tumefurahia kuona wale samaki mloshika. Tumeambiwa leo kulivuliwa samaki wa kilo 1463. Hiyo ni karibu tani 1.5. Na mimi wavuvi mmefanya bidii na tayari tumeona na nafurahia kuona kwa samaki mkubwa kabisa alikuwa ni wa kilo 32. Huyo ni karibu ng'ombe mdogo ambao ameshikwa leo baharini. Na kwa uchache tu, Bwana County Commissioner mmemsikia, tumekuwa tukiomba hili jambo na leo nafurahia kwa Bwana County Commissioner ameelewa kuwa uvuvi mkubwa hufanyika wakati wa usiku. Kwa hivyo tumekuwa tukitarajaria kuwa ile bani imewekwa kwa wavuvi hasa maeneo ya kule Kiwayu na pia Kiunga kukatazwa kwenda kuvua usiku, hilo jambo hilo liweze kuangaliwa na hiyo amri ya kutovua usiku iondolewe haraka inavyowezekana. Na pia kwa wavuvi tumeonelea kwa kweli bahari yetu ina rasilimali kubwa, na ninamwambia Bwana County Commissioner kuwa ile compensation ambayo itatolewa kwa wavuvi itumike kuwanunulia vyombo vikubwa na vifaa wakavue mbali, wasipewe pesa nyingi mkononi, manake yale majina yaloandikwa kuwa ni wavuvi imefika zaidi ya 6,000. Kwa hivyo tunajua wengi wao si wavuvi, na wavuvi kufaidika ni wao kununuliwa vifaa ambao watatumia kuendesha mbele maisha yao, si ndio? Ama mkubaliane haya? Mwakubaliana, sio? Haya. Kwa hivyo bila ya kufanya mambo marefu, nataka pia kuwashukuru Wizara ya Uvuvi ikiongozwa na aliyoko hapa leo Chief Officer wao na Bwana Komu na Bwana Kamalu na wote wengine, na pia wale wote waliotusaidia majaji kina Mzee Lisuo na wengineo. Kwa hayo mengi tunasema asanteni sana, na leo zawadi ile kubwa tutawapatia. Najua kama wavuvi mlikuwa mmeambiwa namba 1 atapewa 60,000, lakini nilipokuja kuelezwa nikasema 60,000 ni kidogo, iongezwe ifanywe 75,000. Kwa hivyo mshindi wa kwanza ni 75,000. Na leo naona Bwana County Commissioner na hao wazee wengine hapa, watu wangoja hawa samaki wapigwe mnada, wanunuliwe na wavuvi pia wanufaike. Kwa hayo mengi, asanteni sana na Mungu atubariki sote.